Wanafunzi waliotongozwa na mwalimu Steven Godoki na Johnson Chole kwa nyakati tofauti mwaka jana, na baada ya kutofanikiwa, walimu hao wanadaiwa kuungana na kuanza kumpa vitisho na adhabu.
Katika kunitongoza nimewakataa, lakini katika kuwakataa kuna adhabu ambazo huwa wananipa, pengine maneno mabaya ambayo huwa wananitolea. Sasa katika kukaa hivyo inaniathiri kisaikolojia, kunifanya nisikae kwa amani shuleni. Mimi ningeomba serikali labda ipunguze walimu shuleni, huenda wakawa wamezidi au ujana unawasumbua.
Mmoja wa walimu wa shule hii Jonas Lubonero anadai ni ndugu wa mwanafunzi huyo ambaye ameamua kumchukua na kuishi naye na kumfuatilia kwa karibu binti huyo, jambo ambalo anadai lilileta mzozo shuleni na kupewa tuhuma na walimu kwamba anamtaka mwanafunzi huyo na kuishi naye kinyumba, jambo ambalo analipinga.
Unakuta pengine unagombana labda na jamii au walimu wenzako unaofanya nao kazi pale kwa interest zao binafsi. Kwa hiyo unaonekana kama vile unaodhibia riziki, pengine mpaka inafikia hatua unatengwa na binti mwenyewe labda kutolewa lugha za matusi anapokuwa darasani. Sasa hiyo inamwathiri kisaikolojia katika masomo yake na anakuwa hana amani kabisa. Unakuta hata wanafunzi wenzake wanamtenga.
Akizungumza kwa njia ya simu, mmoja wa walimu anayetuhumiwa Steven Godoki amedai kuwa madai hayo hayamuhusu isipokuwa mwalimu Chole ndiye anayetuhumiwa, na walishakaa kikao cha shule na kuzungumza suala hilo na kuisha.
Kwa upande wangu mimi hilo swala kwanza, yani sio sahihi kwangu. Na huyo binti anatamka vitu ambavyo vya nyuma, yani kwa kushinikiza na huyo mwalimu Jonas. Sasa yeye anakuwa anahisi kwamba yule binti tunafanya tunamtongoza, lakini huyo binti akasema mimi mwalimu Godoka alishanitongoza mwaka jana, na watu wakasema sasa kama mwaka jana swala hili linaletwa hapa la nini? Anashinikiza yule binti na yule mwalimu. Mimi niko tu nimekaa kimya, nimenyamaza tu namsikiza yeye mwenyewe, kwa sababu yeye mwenyewe ndio anakuwa anachembeza kwamba kwa watu kwamba labda mimi eti naligeuza hilo swala. Mimi eti na hela gani mimi ya kuwaita waandishi wa habari eti waje shuleni?
Mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Bung'wangoko Pastori Mgema amekiri kupata malalamiko hayo.
Kumekuwa wakati mwingine tunapata tetesi za hapa na pale juu ya mahusiano ya kimapenzi kati ya walimu na wanafunzi, na pale ninapoyapata nimekuwa nikiitisha vikao, nakaa na walimu, na katika vikao vile tunawakemea wale ambao wanatuhumiwa kujihusisha na masuala ya kimapenzi katika kituo hiki.
Swala hili limefika kwa afisa elimu halmashauri ya mji Helen Kaindi, na amepokea barua za malalamiko kutoka kwa mwanafunzi na mwalimu Jonas.
Hatua ya kwanza kabisa niliyochukua ni kumhamisha mwanafunzi katika shule ya hosteli ambayo iko hapa inaitwa Shanta Mine. Na hatua ya pili ni kumhamisha mwalimu kutoka yule mwalimu ambaye ananyanyasika kutokana na zile taarifa ambazo amezitoa kutoka shule ya sekondari Bung'wangoko kumhamishia shule nyingine iliyo karibu naye anapoishi Kasamwa. Lakini pia hatua ambayo tunataka kuichukua sasa hivi ni kuwashtaki wale walimu ambao wanahusika na kushughulika na hayo masuala ya mapenzi na wanafunzi. Kwa hiyo tumemtaka mkuu wa shule atuletee taarifa rasmi ili tuweze kuwashtaki hao walimu katika chombo chetu cha kudhibiti nidhamu ya watumishi TSD.
Hata hivyo, walimu wametakiwa kufuata maadili ya kazi zao na kutakiwa kutambua kuwa wao ndio daraja la wanafunzi kufika katika mafanikio yao kielimu.